Hii ndiyo taswira kamili ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imeathiri sehemu nyingi nchini Kenya. Hili ni eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, kati ya maeneo ambayo yamekumbwa na kiangazi kikali. Dabaso Galgalo ni mfugaji ambaye sasa amezoea harufu ya uvundo unaotokana na mizoga ya mifugo wake ambao walifariki kutokana na kiangazi kikali. Hali hii imeshuhudiwa katika mataifa mengi barani Afrika ikiwemo Madagascar, Somalia, Ethiopia, Mauritania na Burkina Faso. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ilionya Jumanne kwamba baa la njaa barani Afrika halijashughulikiwa huku ulimwengu ukizingatia uvamizi wa Ukraine na machafuko mengine. Kulingana na ICRC, takriban watu milioni 346, zaidi ya mtu mmoja kati wa nne kote barani Afrika, wanakabiliwa na njaa. Idadi hiyo huenda ikaongezeka katika miezi ijayo.
An estimated 346 million people are affected by food insecurity.
Takriban watu milioni 346 wameathiriwa na uhaba wa chakula.
That is one quarter of the population of the continent.
Hiyo ni robo moja ya wakazi wa bara Afrika.
Mzozo wa Ukraine pia umechangia kupanda kwa gharama za chakula na mafuta, hali ambayo pia imeathiriwa na janga la Uviko 19.
The sustained effects of socio-economic impact of the COVID pandemic.
Mgogoro wa sasa wa usalama wa chakula ni wazi ni matokeo ya athari za pamoja za migogoro.
And what we now see is also rising food and fuel prices due to the conflict in Ukraine.
Migogoro katika miaka michache iliyopita, lakini pia ni athari za majanga ya hali ya hewa ya mara kwa mara.
And that is going to further exacerbate this food security crisis that we are now experiencing in Africa.
Pembe ya Afrika inakabiliwa na ukame wake mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miaka mingi baada ya misimu mitatu ya mvua kukosekana.
Zaidi ya watu milioni 6 mashariki na kusini mwa Ethiopia watahitaji usaidizi, huku eneo hilo likikumbwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika miongo kadhaa.
With regards to the situation in Ethiopia, Tigray in particular, of course, we
Kuhusiana na hali ya Ethiopia, tunaweza tu kufurahishwa na mapatano ambayo yametangazwa.
can only be pleased about the truce that has been announced, and we have managed over the weekend for the first time in many months to bring a convoy with 200 metric tons of humanitarian assistance by road into Tigray with food, with especially medical supplies, but also non-food items.
Mwishoni mwa wiki, kwa mara ya kwanza katika miezi mingi, tumeweza kuleta msafara wenye tani 200 za usaidizi wa kibinadamu hadi Tigray, ikiwemo msaada wa chakula, vifaa vya matibabu na vitu vingine visivyo chakula.
Uhaba wa chakula uliokithiri maeneo mengi Afrika ni wazi umechangiwa na migogoro pamoja na majanga ya hali ya hewa ya mara kwa mara. ICRC imeweka bajeti ya dola bilioni 1.1 mwaka huu kwa ajili ya kukabiliana na baa la njaa kote barani Afrika. Maureen Medza, Mwanzo TV.